Nikwambie kitu kimoja, mimi mwenzio unajua kuoa, sijui kuacha. Unacheka? Yaani kama ulikuwa hujui, mimi ndo nakufahamisha ujue. Mimi utoto kwangu mimi sipendi. Na ujinga ujinga mimi kwangu sipendi. Naomba ujirekebishe bwana. Hizi tabia sijui za nini nini, sijui mashoga mashoga mimi sizipendi. Sijui tabia za nani nani upunguze sasa hivi bwana. Umenielewa eh?
Mm.
Sasa isije kuwa mimi na yeye tunavyokwenda kwenda hivi afu naanza matatizo, mimi sipendi bwana.
Mm.
Simu inaita. Mpokelee.
Halo. Vipi? Nitoke. Halo.
Nani?
Huyu Aisha ananipigia.
Anasemaje?
Ananiambia kwa kuna shughuli, sasa kwa ananikumbusha kuhusu kwenda kuchagua sare. Yaani vijora.
Umesema nani?
Aisha, kwa kuna shughuli, kwa alikuwa ananikumbusha kwenda kuchagua sare.
Sasa mbona namba imetokea Ngosha?
Ametumia tu namba ya Ngosha, simu yake haina salio. Kwa hiyo alikuwa ananikumbusha kwamba nikamsaidia kuchagua vijora.
Huo utoto juu unaoleta wewe.
Kweli mume wangu.
Nimetoka kuzungumza sasa hivi hapa mimi. Nimetoka kuzungumza sasa hivi hapa kwamba mi ujinga ujinga na utoto mi kwangu sipendi. Sasa unaniongopea vipi kwamba na alikupigia simu Aisha kati namba imetokea ya Ngosha?
Simu yake haina salio mume wangu, ndio maana kaazima kwa Ngosha akanipigia.
Kwa hiyo nataka kuniambia Ngosha na Aisha wapo karibu, si ndio maana yake? Mi utoto sipendi bwana, na ujinga ujinga mi sipendi bwana.
Mume wangu niamini kweli.
Na ujinga ujinga mi sipendi bwana. Sasa kwa nini sasa nakupigia na nakwambia kwa nini asinipigie mimi sasa?
Simu yake haina hela, kamwazima Ngosha ndo kanipigia.
Sasa huyo Ngosha kwa nini sasa azime simu ya Ngosha akupigie wewe? Kwa nini usinipigie mimi? Lini sasa yeye kwenda kuchukua nani vijola hivi?
Leo sasa hivi.
Kwa na mimi unaniambia sasa hivi unataka kuondoka, si ndio?
Mume wangu lakini sikaniomba tu. Mimi ndo nilitaka kukupa taarifa lakini aliniambia muda mrefu.
Nimetoka kuongea sasa hivi mke wangu kwamba sasa hivi wewe umebadilika. Maana yako kubadilika sio kwamba umebadilika sura, sijui umebadilika nini, umebadilika tabia. Yaani tabia zako sasa hivi zimebadilika badilika badilika. Kwa nini? Yaani mimi sikuelewi kabisa. Nenda afu ukirudi sasa mimi utaniambia vizuri. Uko una Aisha wako yani, afu nitamtafuta sasa Aisha kwamba kukiona jambo lolote anipigie mimi, sio akupigie wewe bwana. Nenda kajiandae. Mbona ananichanganya hii namba ya Ngosha hii? Alafu anajitia na nzuga mimi yani. Leo mwache tu, mimi nitajua tu. Chopa, upo mdogo wangu?
Oh, mjomba. Safi kwema.
Wema bwana, vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Mambo yanaenda.
Hai, mbona tuona?
Mjomba bwana, jua linawaka.
Ndio, naliona mimi jua linawaka mjomba.
Basi mihangaiko mihangaiko tunapishana pishana.
Aha. Kumbe mihangaiko mihangaiko ya binadamu hiyo.
Bwana wewe. Niambie mjomba.
Chopa bwana, mimi nilikuja nyumbani kwako pale. Bahati mbaya sija kukuta. Lakini leo Mungu katukutanisha. Mimi bwana nataka umfikishie salamu huyu rafiki yako nani huyu? Nani huyu? Nani huyu mtoto nani nakuona naona naye sana pale, nani huyu?
Nani mjomba?
Huyu anayekopesha kopesha vitu nani huyu?
Mkopesha vyombo? Ngosha.
Yeye Ngosha bwana. Ngosha bwana ananitafuta matatizo mimi. Ngosha anatafuta ugomvi na mimi. Sasa mimi matatizo na vijana mimi sipendi. Naomba unifikishie salamu zangu bwana. Umwambie Ngosha bwana mimi sitaki matatizo na yeye. Umwambie Ngosha mimi matatizo na yeye sipendi. Umeona bwana? Kwa mimi matatizo na yeye mimi sipendi bwana. Naomba ukamwambie bwana. Ukamwambie bwana mjomba anasema kumfuatafuata mkewe uache. Sijui umenielewa?
Mimi mjomba nimekuelewa.
Nimesemaje?
Lengo la madhumuni la mazungumzo yako ni kutaka nifikishe ujumbe kwa Ngosha aachane na tabia ya kutembea na mkeo.
Ndio.
Na mimi mjomba niseme kwamba nitafikisha kwa 100%. Unajua mjomba, ili swala ukiachilia mbali duniani, hata pia mbinguni, hiki kitu hakiruhusiwi, hakikubaliki kabisa.
Umeona eh?
Kwa hiyo mimi mjomba na kuhakikishia kwa 100% ili jambo nitalifikisha.
Jomba, mimi utoto sipendi.
Nafahamu hilo mjomba.
Ujinga ujinga mimi sipendi. Hivi toka unavyonijua wewe mjomba, umeshawahi kuona hapa mtaani mimi nimegombana na watu?
Ah, bado.
Eh?
Bado.
Umeshawahi kuona nimekwazana kwazana na mtu hapa mtaani? Eh? Sasa Chopa ananitafuta. Ananitafuta nionekane mimi mbaya, nionekane mimi nina matatizo. Mimi matatizo mimi sipendi bwana. Mimi kugombana gombana na vijana mimi sipendi. Mimi sipendi matatizo na watu. Unanielewa mjomba?
Nakuelewa mjomba.
Naomba bwana ukamwambie bwana.
Basi na shaka mjomba. Mimi nitafikisha salamu zako.
Haya bwana. Zimefika eh?
Mjomba, hizo zimefika.
Kama umenielewa umfikishie bwana. Haya bwana.
Haya mjomba.
Haya bwana.
Huyu Ngosha anachokitafuta atakipata. Yaani kote alikotembea, lakini hapa amenasa. Ila atavuna alichokipanda, maana anayezingatia heri bali shari itamwepuka, lakini anayekumbatia shari, shari itamu.
Nimeenjoy sana. Ah, kikweli huyu mzee ana akili. Mtoto anashika kila mtu. Nakupenda. Nakupenda na chochote kile unachotaka mimi nitakufanyia. Yaani sasa hivi hamna kukopa. Nitakuwa nakuja na daftari langu madeni yote siandiki. Unataka sifuria, unataka bakuli, mimi naongea bure. Mama kwa mambo haya.
Nimeenjoy kwa show ulionipa. Nimeenjoy sana. Nadhani kwamba kadri siku tunavyozidi kuendelea tutakuja kupata vitu vizuri zaidi ya hivi.
Nishazoea maneno yako. Kila siku tu msemo wako ndio huo huo.
Wewe hapana. Show yako nimeipenda. Kiukweli nimeenjoy. Wale wanasema kwamba kizuri kiache kiwe kizuri, ila kama ni kibaya usiache kutoa doa. Mimi nisikupotezee muda. Nadhani utakuwa unamuwai bibi, sio bibi, yule babu wako kizee yule anakusubiri yule mmoja. Bwana. Kingine kitakachojiri nitakupigia simu. Haina noma. Okay, poa.
Oh. Ingia. Ngosha. Za saizi bana.
Fresh vipi?
Salama kwema. Kuna jambo nataka nikwambie. Asilimia 55 ya raia wa Tanzania ni wanawake. Na kwa mujibu ya sensa mwaka 2012, asilimia 3.6 ya watoto wanaozaliwa kwenye hospitali zote nchini Tanzania ni wanawake. Lakini pia tukiachana na mambo ya kidunia, tukienda kwenye upande wa imani, tumepewa kibali sisi wanaume cha kuweza kuoa na kuishi na mwanamke zaidi ya mmoja. Lakini mwanamke hakuweza kupewa kabisa kibali cha namna hiyo. Nasema hayo nikiwa na maana moja. Duniani wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Sasa nakushangaa ndugu yangu, unakwama wapi? Huna matatizo ya macho, huna matatizo ya ufahamu, huna matatizo ya hisia, uko vizuri kwa 100%. Unashindwaje kutafuta mwanamke wa kwako? Ha?
Unajua mwanangu, mimi nimegundua kwamba wewe una kipaji cha injili. Yaani inatakiwa uwe mchungaji. Kwa sababu wewe unapenda sana kufuatilia maneno ya watu. Alafu unapenda sana kumfuatilia mtu. Hivi kwa nini unanifuatilia fuatilia sana mimi? Yaani wewe baada ya kunisapoti leo hii unaanza kunifuatilia tena mambo yangu, kunichunguza chunguza, kuninyapia nyapia, kuona kwamba Ngosha anafanya nini. Kwani wewe kinakuuma nini mimi kuwa na mwanamke? Ama wewe unamtaka labda? Unajua mimi nilifikiri kwamba wewe utanisapoti kwa sababu wewe ni rafiki yangu, lakini nimegundua kumbe vita naopigana nayo napigana tena vita na adui, na adui mwenyewe ni rafiki yangu, na hakuna adui mbaya kama rafiki. Kwani wewe na wewe nikuulize, unakwama wapi? Mwanaume natakiwa uwe na koo, uwe na kifua. Sasa kama unakuwa hauna subira, hauna kifua, hauwezi kuvumilia vita. Ya nini unapigana vita usioiweza?
Yaani mimi mwenye akili timamu zikiwa zimekamilia kabisa ni kusapoti upumbavu unaofanya. Inaingia klini. Eh? Wacha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kuna msemo mmoja unasema igekeni nkwale kivumbukane gihuna. Wewe unachokitafuta ndugu yangu utakipata. Wewe si hodari sana. Wewe manake yani sehemu zote hivi Ngosha, hebu imagine. Hebu fikiria kidogo. Unakotembea kote mtaa wote umekosa mwanamke ndugu yangu. Mbona kuna wanawake wengi sana ambao hawana shughuli za kufanya, hawana hata wachumba. Hebu tafuta basi mwanamke wa kwako. Mke wa mtu sio mke. Mke wa mtu hana dhamana. Mke wa mtu hana akiba Ngosha.
Wewe anakuhusu nini? Wewe sasa nakuhusu nini? Mwanaume mzima ulioshindwa wewe mwenye koo, mwenye kifua hiki, unashindwa kukaa na mambo rohoni, unashindwa kukaa na kitu kooni. Basi kama wewe ni mwanaume alafu ukashindwa kuwa na koo, basi hauna utofauti na wanawake. Alafu kingine, kuku wa kwangu mwenyewe kaingia kwenye shamba langu, kwa nini sichinje?
Shaula bibi la hafu sulula. Ha! Kuku wako. Mke wa mtu kuku wako. Anyway, nisamehe sana kama takuwa nakupotezea. Ila naomba nikwambie kitu kimoja cha muhimu sana. Ni heri ukatembea na miguu kuliko ukatembea na mke wa mtu.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Uzuri wa jeneza mzoga ndani. Mimi ndo Ngosha, kiboko ya warembo. Wewe jinsi ninavyojiwekea hivi, nitashindwa kupita na wake za watu? Achana na mimi ndugu yangu.
Hivi mwanamke unataka mimi nikufanyeje wewe? Unajua naongea na wewe. Mi utoto utoto bwana mi sipendi. Na ujinga ujinga mi kwangu mi wala sitaki kabisa. Wewe umeniaga hapa kwanza unakwenda kwa shoga yako sijui nani huyo Asha sijui. Tena ukaniambia hutochelewa kurudi. Si ndio? Hebu niambie toka ulivyoondoka hadi saizi saa ngapi? Eh? Naongea na wewe bwana.
Mume wangu huwa kuna foleni.
Sasa kama kulikuwa na foleni kwa nini sasa wewe usingepiga simu unifahamishe kwamba bwana mimi nimekuta foleni sasa hivi nitachelewa kurudi?
Simu yangu ilizima. Kwa nilipofika kunaisha ndo nikaichaji.
Yaani wewe mwanamke sasa hivi unajua umebadilika. Tena umebadilika sana. Hivi unataka mimi nikufanyeje wewe mwanamke wewe? Eh? Yaani wewe jinsi unavyoniaibisha aibisha mimi mtaani, mimi uzio unaniita shehe. Eh? Mimi ustazi. Sasa wewe mke wangu na tabia zako sasa hivi yani unanivuruga kabisa hivi. Hivi mimi nikufanyeje wewe? Mimi utoto utoto na ujinga ujinga kwangu sipendi.
Naomba unisamehe mume wangu. Rudi.
Tano. Mimi ujinga ujinga wako unaniletea letea uje mimi nitakuja, yani utakuja kunitafutia matatizo ya mwanamke yani. Yaani unataka nipige kelele hapa watu nje watu wajae. Sasa nakwambia hivi, utaniambia vizuri wewe hizo tabia zako za kijinga jinga. Unaniletea mtoto mimi.
Unaniletea ujinga mimi? Hey, nakwambia wewe unijui vizuri mimi. Mi nani? Kia Mungu.
Na mtu aliosha miguu na kisha kakanyaga chini.
Kwenda huko mbea mkubwa wewe. Una hata haya?
Nakopesha vyombo mama. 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 Nakopesha vyombo mama.
Vipi?
Mungu, siamini nilichokiona.
Eh.
Mungu, hivi unamjua mkaka anakushaga vyombo?
Hebu kwanza unapo.
Lile.
Nimemleta ndugu yangu. Ndugu yangu naye ana matatizo, nikaona sio vema kama niende huko kwingine wakati ustazi wangu wewe huko.
Inshallah. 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 Karibu sana.
Asante.
Umefika hapa.
Labda ustazi kwa sababu mimi ndo mwenyeji wake sasa.
Ndio.
Asijielezee mwenyewe. Mimi ngoja kwanza nimuelezee kidogo.
Ndio.
Alafu yeye atajielezea zaidi.
Najua. Na
Na huyu ana ugomvi yeye na dada yake.
ndio.
Sasa yeye na mimi tunataka kwenda kwa South. Sasa ile nyumba ya pale pale napokaa yeye, nyumba yao ya ulisi.
Mbele.
Umeona bwana? Sasa huyu ndugu yangu anataka kuuza nyumba yao, lakini dadake hataki. Na huyu ndugu yangu amechoka kuishi hapa Bongo Dar es Salaam, amechoka, anataka kwenda zake kwa Madiba.
Kwa Madiba, South mbele.
Tutaka twende wote yeye na mimi sasa mbele South.
Ndio.
So South Beach hapa Kigamboni. Huko kwa Madiba.
Kwa Madiba.
Umeona bwana? Sasa ustazi nikaona kabisa kwamba siwezi kwenda kwingine huko, niende huko wakati wewe ustazi wangu upo na kazi yangu uliifanya vizuri kabisa.
Kabisa.
Nikaona bwana nimlete kwako.
Anataka iweje yani? Maana sijajua yani kwa maana.
Mwambie.
Ah, sawa. Mimi ustazi najua.
Ndio.
Mimi bwana na tatizo langu.
Ndio.
Nataka na dadangu. Kwa hiyo dadangu nataka umtie uchizi ili niuze hii nyumba niende South kwa ndugu zangu.
Ndio. Jepesi sana. Mimi nilijua labda ageuke Simba.
Hapana.
Yaani huyu anataka dadake awe chizi, aokote makopo huko mtaani, watu hadi wamshangae, aokote makopo mpaka watu wamshangae.
Kwangu jepesi sana. Waulizeni Simba ile tatizo la Morrison. Nimemaliza mimi mwenyewe ilikuwa chizi tu. Basi inshallah nipeni muda. Nyie nendeni.
Au vipi?
Nyie nendeni shughuli.
Kweli tumefanya ubinadamu, tumemleta sehemu husika.
Sawa.
Ushaelewa bwana, daktari kamwangalia na kwambia kapigwa na kitu kichwani, hata kama akipona vile vile akili zake zitakuwa haziko sawa. Je, unasemaje ndugu yangu? Tuendelee kufanya msaada kama tulivyomtoa kwetu tumemleta hapa au unasemaje?
Tuachie, huyu sio ndugu yetu.
Eh?
Hii kesi sio ndugu yetu. Mimi nishamsaidia tena, nishamleta hapa kama daktari. Kama unaweza msaidia wewe ndugu yako.
No, kusema sio ndugu yetu unakosea. Huyu naye ni binadamu, Mtanzania mwenzetu.
Kesi ujue hii.
Ah, kesi sikaombewa binadamu. Wewe una hela kidogo hapo tufanye msaada.
Sina hela ndugu yangu, tuachie.
Basi hata baadaye tutafanya mawasiliano, tutajua jinsi ilivyokuwa.
Kama unafanya mawasiliano fanya mawasiliano. Mimi siwezi kufanya mawasiliano. Hii kesi tutakuja nini tuonekane.
Au tuwaachie madaktari waendelee kupambana naye, kama atawageukia wapige marungu, ikazi kwao. Wewe unasema tuachie au sio?
Tuachie ndugu yangu. Tuachie.
Sawa.
Ah, tuondoke zetu ndugu.
Tege hiyo. Tege hiyo. Sauti.